Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kila ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, jana kuliweza kutokea na tukio ambalo kwa kweli kila mmoja alibaki anashangaa, kwa sababu tunajua kwamba sasa hivi tuko katika msiba, au sio?
Ya msiba wa taifa.
Ya msiba wa kitaifa. Rais wa awamu ya tatu William Benjamin Mkapa alifariki dunia. Sasa katika huu msiba wasanii bwana wameamua kutoa nyimbo, au sio?
Nyimbo wengi
Ya nyimbo wengi sana. Nimemwona Peter Msechu ametoa bonge la wimbo.
ya bonge la wimbo sana,
Ule wimbo mzuri bwana, mzuri, yani ukiusikiliza hivyo unaweza ukalia.
unasikitisha sana kusikiliza. Ya.
Unajua zile ni wimbo fulani ambao ni mkali kwa kweli. Lakini vile vile Harmonize Konde Boy naye pia alitoa wimbo ambao unaitwa Amen. Lakini sasa ule wimbo wa Harmonize kidogo umezua utata, umezua gumzo kwenye mitandao ya kijamii kwa sababu Harmonize aliweza kutupia YouTube na ule wimbo ukawa umefutwa.
Ya.
Na kuja kufuatilia ule wimbo bwana, inaonekana ni kwamba aliyeufuta huo wimbo ni nani? Rosa Ree.
Rosa Ree.
Rosa Ree yule binti ambaye anaimba miondoko fulani hivi za kina Cardi B, miondoko fulani hivi za kina sasa kwa kweli baada ya hilo tukio kutokea, kuna sababu mbalimbali ambazo watu wengi bwana wameziongea na sisi tukaona tukusogezee kama shabiki uweze kujua kwamba ni nini ambacho kinaendelea.
Hip hop nini.
Tunafahamu kabisa kwamba Rosa Ree pamoja na huyu Harmonize ni mabesti, kwa sababu ukiangalia hata kwenye ule wimbo wa Bedroom Remix Rosa Ree yuko mle ndani, au sio?
Ya. Ya. Rosa Ree pia yumo. Ya. Ya.
Manake ni watu ambao wanabonga, ni watu ambao wana ushikaji wa karibu, unaona, wa kitambo sana.
Ni washikaji kitambo sana.
Kwa hiyo manake sasa baada ya hili tukio kuwa limetokea, watu wakaanza kujiuliza mbona Rosa Ree yuko mpaka kwenye remix ya Bedroom?
Wana ushikaji.
Wana ushikaji mbona? Kwa sababu mle kuna Young Lunya, Rosa Ree, sijui Darasa, Nay wa Mitego, Harmonize mwenyewe, wamo wasanii wengi kama nane hivi.
Ya. Wengi wengi. Ya.
Kwa hiyo watu baada ya hili tukio kutokea wakawa wanashangaa kwamba ni nini ambacho kinaendelea.
Kwa nini?
Na kweli ukiangalia ile ngoma ya Harmonize ya Men, beat ambayo ameitumia mle ndani, kuna wimbo mmoja hivi wa Rosa Ree ambao wimbo ni kitikio ni cha Kimasai. Unaona kitikio ni cha Kimasai, jina yani ya jina la wimbo ni la Kimasai.
Jina la wimbo la Kimasai. Ya.
Kwa hiyo hebu ngoja tuangalie hapa hivi ili uweze kabisa tukwambie kabisa kwamba huo wimbo unaitwaje. Yaani ameimba kwa Kiingereza lakini ukiangalia kile nani, yani ule yani ameimba kwa Kiingereza lakini ukiangalia ule wimbo jina lake unaitwa Kanyori Aleng.
Kanyori Areng. Kanyori Areng.
Kanyori Aleng. Unaona Kimasai hiki.
Kimasai hicho. Alafu unaonyesha kama vile nakupenda.
Nakupenda, I love you.
I love you.
Unaona sasa huu wimbo Rosa Ree kaimba kwa Kiingereza lakini sema kwenye kiitikio pale ndo anaimba Kimasai.
Yeah. Anaimba Kimasai.
Anaimba Kimasai. Sasa huu wimbo ukiangalia beat lake ambalo limetumika kwenye wimbo ndo hilo hilo beat ambalo Harmonize kaweza kutumia kwenye wimbo wa Amen ambao aliuimba mahususi kwa ajili ya kumwaga rais wa awamu ya tatu ndugu William Benjamin Mkapa.
Alitumia kwenye Amen.
Sasa Rosa Ree ameclaim ule wimbo na ameufuta.
Amefuta YouTube.
Unaona ameufuta kabisa YouTube kwa sababu ni makosa ya copyright kwamba ya kakopi beat ya mtu kama ilivyo.
Amekopi.
Ni kitu ambacho waga hakiruhusiwi kabisa kwenye mambo ya YouTube.
Yeah.
Kwa sasa baada
Kwa hiyo Harmonize anamkuta kama yani anamkuta tena kwa mara ya pili. Mara ya kwanza ilikuwa ni ngoma yake ya Uno, mara tatu.
ni mara ya tatu.
Kwa hiyo manake
Ngoma ya kwanza ilikuwa ni ya Uno, ngoma ya pili ni ile ya Burna Boy pamoja na yeye, ngoma ya tatu ni hii hapa hivi.
Burna Boy ni hii hapa.
Kwa hiyo Harmonize design kama watu wengi sasa wakaanza kusema kwamba kwa nini jamaa jifunzi?
Kwa nini anakuwa na copy
Mbona Diamond hajawahi, yani Diamond mbona anapiga zake piwa?
piwa copyright au anaye producer anayemtengenezea mabiti anakuwa mvivu mvivu kufanya kutengeneza beat, anaamua kuchukua tu sample kwamba namhusika
Labda yanaamua kuchukua nini, unajua zile, alafu bila kuongea na mtu. Alafu unajua ya mambo ushikajishikaji kwenye kazi sometimes pia unatakiwa upunguze.
unakuwa sio mzuri.
Yaani wewe unaweza ukafanya mziki na mtu ukadhani kwamba huyu tayari tumeshakuwa ushikaji, yani kitu chake ni changu, kumbe kitu sicho.
Yeah, kweli. Of course.
Rosa Ree ni msanii mdogo sana kwa Harmonize, au sio?
Yeah, kabisa.
Lakini Harmonize Akachukulia labda huyu si msanii mdogo, alafu ni mshikaji wangu, kwa hiyo nikichukua hii beat yake huyu kwanza nitakuwa nimempaisha.
Dogo, alafu mshikaji wangu chukua tu beat. Yeah.
Lakini hakutoa hata kwamba thank you Rosa Ree for the beat, au Rosa Ree bwana, mimi na sample beat yako bwana ni hivi na hivi na hivi. Unaona?
Unajua kwenye event kama hii hapa kubwa ya msiba wa kitaifa, Harmonize labda angeweza kusema kwamba natoa ngoma, nataka nitumie beat lako, nalipenda kiukweli. Nalipenda beat lako, naomba nichukue sana, nataka niimbe wimbo.
Penda sana. Appreciation lazima ziwepo.
Yeah, lazima kwamba
Unajua hata Magix Enga pale awali kipindi Harmonize anatoa ule wimbo wa Uno, Magix Enga yeye hakutaka kufuta ule wimbo.
yeah,
Ila alisema kwamba lazima umappreciate mtu.
mtu kwanza
Useme bwana, beat yako bwana ni kali, naomba nitumie.
ni kazi, naomba watu wengi
Wanakubaliana sasa kwamba kama unaniacha ya soda, yani unajua nyie ni wasanii alafu yule ni producer, kwa hiyo naamini kabisa kwamba akikupa beat yake one day utafanya naye ngoma, utampa pesa.
fanya naye kazi. Kwa ndo hivyo sasa, yeye Harmonize nahisi ile kujikubali au kwamba nitafanyeje, kwani acha nichukue, acha tu nichukue kwanza, itafanyeje, si yule mshikaji au itakuwaje?
Liwalo na liwe.
Sasa ndo hivyo, mwisho wa siku unajikuta producer wake ndo mwenye makosa zaidi. Unaona, kwa sababu producer, unajua msanii anaweza sijue kwamba ili beat isha kutumia kwa mtu fulani. Anaweza sijue, lakini naamini producer kabisa, kama wewe professional producer, lazima unakuwa unajua kwamba hapa hii beat isha kutumika. Unaona, na mimi acha nitengeneze la kwangu. Yaani jukumu la producer ni kutengeneza kitu chako wewe mwenyewe, instrumental, kila kitu wewe mwenyewe unatengeneza.
Kweli.
Lakini unajikuta sana kuna unaamua tu kusample kwa sababu labda Magix Enga hajulikani, acha nichukue, unapachika. Yule anafuatia mpaka zile kits ndogo zile, yani unacheka kama ile aliyomfungia nani yule 69. Kitu kidogo sana Magix Enga aliweza kuifuatia na akawa ameona kwamba hapa ni ya kwangu. Umeona? Sasa ni hapo tena Harmonize kosa la tatu kama unavyosema. Kwa hiyo maana yake inaonekana yeye maproducer wake au yeye mwenyewe wanakuwa ni wavivu sana kufanya kutafiti mambo na kufuatilia kutengeneza kitu chao chenyewe wenyewe.
Yeah.
Umeona?
Na mtu unajua unapotengeneza kitu chako mwenyewe kwanza ni heshima.
Yeah, sure.
Heshima, heshima, alafu pili wewe ni msanii mkubwa. Kwa hiyo unapaki nyimbo kwenye YouTube alafu zinafutwa, zinarudishwa tena.
Yeah.
Yani inakuwa unajishusha brand.
Yeah, kweli.
Unajua zile, unajishusha brand.
Inaonekana
Yani watu wanaanza sasa kulink kwamba mbona Harmonize kipindi huko WCB alikuwa ya mkuti.
alikuwa afanye haya, mkuti haya.
Na sivyo ameshaishiwa pepo, anaibaiba tu. Kwa hiyo ni kitu ambacho kwa kweli Harmonize anazidi kutoa chance kwa kina Juma Lokole.
Ya waendelee kumuongelea zaidi.
Uendelee kuzungumza zaidi, unajua zile, yani mtu unaendelea kuzungumziwa kuzungumziwa, lakini kama unafanya chako pure hauwezi hata ukanali.
Yeah, huwezi ukafanya mambo kama hayo, usianze kuna copy, unafanyeje, wewe mtengeneza kitu chako, wewe kama msanii mkubwa kuiga kitu. Ndio maana sometimes wako wanachukua zile Diamond video si mara ka copy, si muonekano, si nini nini, zile muonekano zile. Yaani yeye anakuwaga na masaa unakuta vinafanana muonekano, unajua muonekano si nguo kavaa kama fulani, nguo zenyewe sio tatizo, nguo sikuvaa fresh mtu manake umemkubali.
Alafu yani unajua kuiga kitu inaruhusiwa, lakini sasa usiige sana.
Usige kila kitu kwa 100%. Sasa kama ile biti, hii biti linafanana kwa kila kitu, yani biti ni lile lile. Yani kifupi ni kwamba biti la Rosa Ree, hiyo ngoma yake hiyo si Kola Young sijui, alafu na hiyo hapa ya Harmonize ile Amen, inafanana kila kitu.
Inafanana kila kitu.
Kila kitu kabisa, hamna hata chenga kwamba eti si, yani ulichukua kama kilivyo, weka hapo akaingia.
Sasa kwa kweli. Kwa maana yake Harmonize hajaonewa.
Hajaonewa. Kwa hiyo Rosa Ree ana haki japokuwa ngoma yake haijatembea kivile. Harmonize si ilikuwa imeshafika mbali sana. Ukiangalia si wale views waliokuwa kwa Rosa Ree na waliokuwa kwa Harmonize, we sasa ya
Ndani ya masaa sijui mangapi Rosa Ree kashapitwa vibaya mbali.
akabidi claim kwamba ni copyright, akapigwa Harmonize, ikafutwa YouTube na Rosa Ree.
Kafutwa kabisa, ni toka kabisa. Unajua zile. Kwa kweli ndo kitu ambacho kinaendelea huko mitandaoni bwana. Kwa wale ambao ni wapenzi wa Harmonize na hiyo ngoma alikuwa anaipenda, basi Rosa Ree kaweza kuifuta na hizo ndo sababu. Wewe una maoni gani? Weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.